بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, pamoja na wafuatiliaji wengine wa somo hili la dini, na wakaribisheni katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi, tukiwa tunaendelea kuangazia fani ya pili, fani ya fiqhi, ambapo tuko katika mada zinazofundishwa kidato cha kwanza. Ninayewakaribisha ni mimi Mwalimu Adam Salim Kaoneka. Leo tukiwa tunatazama mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni nini ufanye kama utasahau na kisha ukakumbuka kitu ulichoacha ndani ya swala na bado hujatoa salamu, na jambo la pili ni mambo gani ambayo yanabatilisha swala. Tukianza na yale ambayo unatakiwa ufanye kama utakuwa umesahau. Jambo la kwanza, kama ulichokisahau ilikuwa ni nguzo ukakiacha, basi utaongeza rakaa moja kufidia ile uliyosahau. Jambo la pili, utaleta sijida sahau, yani sijida mbili kuonesha kwamba ulisahau. Baada ya hapo ndiyo utatoa salamu. Haya ndiyo mambo ya kufanya baada ya kusahau kisha ukakumbuka kile ambacho ulikiacha ndani ya swala. Sasa baada ya hapo tunaangalia mambo gani ambayo yanabatilisha swala. Jambo la kwanza la msingi kabisa yanayobatilisha swala ni kuvunjika kwa sharti la swala. Sharti lolote la swala litakapokuwa limevunjika, basi utakuwa swala yako imebatilika. Kuna kupatikana kwa hadath ya aina yoyote, ama ni ndogo, ya kati na kati au kubwa, ikipatikana na uko ndani ya swala, basi swala yako itakuwa imebatilika. Lakini la pili ni kupatikana kwa aina yoyote ya najisi, aidha hafifu, ndogo au kubwa, basi ikipatikana katika hizo ujue swala yako itakuwa imebatilika. Na jambo la tatu ni kutoelekea kibla kwa kifaa pasi na dharura yoyote ya kisheria. Kwa hiyo ukielekea sehemu nyingine isiyokuwa kibla, basi itakuwa wewe kisheria utakuwa swala yako imebatilika. Labda uwe unafahamu, na hiyo itakuwa ni dharura ambayo unaijua kabla ya swala. Nyingine ni kuvukwa na nguo ukawa uchi kwa kuzingatia mipaka ya kisheria. Pia katika hali kama hiyo swala yako itakuwa imevunjika. Nyingine ni kusema au kutamka kwa makusudi lau herufi moja yenye kuleta maana nje ya maneno ya swala. Yakitokea hilo, basi napo swala yako itakuwa imebatilika. Nyingine ni kula au kunywa japo kwa kusahau. Ukila au kunywa japo kwa kusahau ndani ya swala, swala yako itakuwa imevunjika. Nyingine ni kufanya jambo lisilowiana na swala mfululizo mara tatu. Hapo napo ukifanya jambo hilo mara tatu mfululizo ambalo haliendani na swala, basi swala yako itakuwa imevunjika. Na nyingine ni kuacha nguzo yoyote ya swala. Kama nilivyosema, ukikumbuka basi utaongeza rakaa moja kisha utaleta sijida sahau. Lakini kama imefikia mahali umetoa salamu na bado kuna nguzo uliiacha, inakupasa kurudia tena kuswali swala nzima. Nyingine ni ukizidisha nguzo yoyote ya swala kwa makusudi. Unazidisha nguzo ya swala yoyote ile kwa makusudi. Ukifanya hivyo utakuwa pia swala yako inabatilika. Nyingine, endapo unaswali nyuma ya imamu ama ukamtangulia imamu au ukachelewa kwa nguzo mbili za kimatendo mfululizo kwa makusudi, basi pale itakuwa na wewe swala yako imevunjika. Jambo jingine ambalo linapelekea swala ibatilike ni kutia nia ya kukata swala au kujishauri moyoni kuwa uikate au usikate swala. Utakapokuwa katika hali hiyo, basi swala yako itakuwa imebatilika.
Kuwa na shaka kama umetimiza au hujatimiza sharti au nguzo yoyote ya swala, mashaka nayo vile vile yanapeleka swala yako ibatilike. Labda kama ulikuwa na mashaka katika uko nguzo ya ngapi na nguzo ile ukaitekeleza, basi unapaswa kuongeza rakaa moja ili kufidia ile raka ambayo una masharti, na kisha baada ya hapo kuleta sijida sahau kuonesha kwamba ulikuwa umesahau. Nyingine ni kupotewa na akili au kulala ndani ya swala. Kuna watu wanalala ndani ya swala. Mwingine imamu amesoma Surat Fatiha amemaliza, akaleta aya nyingine, kisha maamuma huku nyuma akapatwa na usingizi, matokeo yake hajui kinachoendelea ni nini. Kumbuka safari moja kuna imamu anaswalisha swala, amekaa tahiyatu, kisha akauchapa usingizi, aliyeko nyuma yake ndio akamshtua, aliposhtuka akatoa salamu. Kimsingi imamu yule ilikuwa ni tatizo tena, swala ilikuwa amelala ndani ya swala. Nyingine ni kutoa salamu kwa makusudi kabla ya kuisha kwa swala, nao vile vile hubatilisha swala. Lakini jingine ni kuswalishwa na asiyekuwa Muislamu, swala pia hubatilika. Au jingine ni kuharibu utaratibu wa nguzo za swala, ukatanguliza nyingine ukachelewesha nyingine, vile vile ukifanya hivyo swala nayo inakuwa imebatilika. Nyingine ni dua ya kuomba kilicho muhali au haramu, ukifanya hivyo swala nayo itakuwa imeharibika. Nyingine ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuleta dua, yani kuomba kitu ambacho ni halali lakini anayeombwa sio Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, bali unamchanganya Allah na viumbe wengine. Sasa haya ndio mambo ambayo yanabatilisha swala na tumeona tuyataje kwa kina walau watu waweze kuyafahamu kwamba ukifanya moja katika haya basi swala yako itakuwa imebatilika. Hadi kipindi kijacho tutakapokuja kuangalia mambo yanayopaswa kufanya baada ya kutoa salamu, dua na dhikri mbalimbali zinazoletwa baada ya kutoa salamu. Hadi kipindi hicho na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.